Cecilia kwa taarifa hiyo. Tukizidi kusonga mbele, kwa mara ya kwanza katibu mkuu katika Wizara ya Ujenzi Charles Hinga amekubali kuwa kuna dosari kadhaa katika miradi ama mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Akifika mbele ya kamati ya fedha kutetea mradi huo, katibu huyo hata hivyo amewataka wabunge kuunda ama kuunga mkono mradi huo, akisema kuwa serikali iko tayari kuufanyia marekebisho kabla ya kupitishwa na kuwa sheria. Shadrack Kareria ametuandalia taarifa hiyo.
Baada ya mjadala mkali kuhusu mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kuenea kote nchini, katibu katika Wizara ya Ujenzi Charles Hinga alilazimika kusalimu amri.
Architecture of the fund. It has issues and
Hinga alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu fedha, alikumbana na maswali magumu, huku wabunge wakimtaka kutoa majibu kuhusu utata unaozunguka mradi huo.
Most of the information you are giving us, the mwananchi does not understand.
So it is true. Is it not true, Bwana Hinga, that this is a just straight question, that now we appreciate that there is a problem that we need to sort out within the acts?
The issue of unemployment cannot be sorted out by housing alone, because this building, the fundis who built this building, they are not building this building at this present. The issue of unemployment is national conversation, which we need to look at it.
Hinga alifungua moyo na kukubaliana na wabunge hao kuwa utekelezaji wa mradi huo una doa kadhaa ambazo zinahitaji kuzibwa kabla ya mswada huo wa ujenzi wa nyumba kupitishwa na kuwa sheria.
Where you feel there's something that is offending, whatever it is within your purview to fix that. Because, Chair, we don't want to end up in court when we know what is the objective of this whatever. So, thank you.
Kati ya kasoro zilizotambuliwa katika kikao hicho ni ikiwemo ukosefu wa kanuni na utaratibu utakaozingatiwa katika ujenzi wa nyumba hizo iwapo mswada huo utapita, huku wabunge wakipendekeza serikali kubuni kanuni hizo kabla ya mswada huo kupitishwa. Wabunge hao pia waliukosoa mradi huo wakisema kuwa hautamfaidi mwananchi wa kipato kidogo kama inavyoahidi serikali, kwani wananchi hao hawatakuwa wakichangia katika mradi huo. Hinga akiwataka wabunge hao kuunga mkono mradi huo licha ya madoa hayo.
Let us not lose the essence of why we are doing this, because the millions of young people that are looking for jobs out there, they need a plan. Now, the plan that we have put in here certainly is not perfect. And we are hoping that in the process of perfecting it, don't throw it away. Okay? Let us fix what needs to be fixed. You can push us to next year and tell us, some things will only allow you to do next year because we think you need time.
Kamati hiyo inatarajiwa kuamua hatima ya mswada huo kabla ya kuandaa ripoti yake pamoja na ile ya mswada wa bajeti na kuiwasilisha bungeni siku ya Alhamisi wiki ijayo. Shadrack Kareria, Look Up TV.